Mtita TV, JNR Mtita TV, JNR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Leo ni Aprili 30, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani, nini ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo, na kikubwa subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, likimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Meza magazeti leo ninalo gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport, kata kiwa ya michezo na burudani na gazeti Habari Leo, ambapo tutaangazia vichwa vya habari, nini ambacho kimeandikwa zaidi. Lakini kikubwa sana tukiona Simba Sports Club leo kwenye mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Namungo pale katika uwanja wa Majaliwa Stadium kule mkoa wa Lindi, na kocha sasa hivi au timu ipo chini ya kocha Juma Mgunda baada ya kuondoka kocha mkuu Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo Mgunda na Selemani Matola majukumu yao leo yanaanza rasmi katika mchezo wa Aprili 30 kama vile ambavyo ilitajwa kwenye taarifa kwa umma kutoka pale Simba Sports Club ambayo imetolewa baada ya kuondoka Abdelhak Benchikha. Lakini pia Young Africans kesho wanaingia kwenye mchezo wa CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Tabora United. Kwa ndo kitu kikubwa ambacho kinaongelewa hivi sasa. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani leo Aprili 30, 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba kimeandikwa kwamba kuondoka kwa makocha Simba tatizo lipo hapa. Kuondoka kwa makocha Simba tatizo lipo hapa, na tunaona baadhi ya makocha ambao wamekaa ndani ya Simba Sports Club, takriban makocha wamewekwa hapa 9 ambao wameondoka Simba Sports Club kwa miaka 7. Ikiwa hapa tunamwona Abdelhak Benchikha 2023 mpaka 24, lakini pia tunamuona 2023 23 hiyo hiyo akaondoka Robertinho Oliveira, Juma Mgunda 2022 23, 22 22 hapo tunamuona Zoran Mark na makocha wengine Pablo Franco 21 22, tunamuona Didier Gomes pia akiwa 21 21, lakini pia 2019 21 hapo tunamuona Sven van den Broek, lakini pia tunamuona Patrick Aussems yeye ni 2018 19 akiwa amehudumu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo inasema tatizo la kuondoka kwa makocha, tatizo lipo hapa. Tatizo la kuondoka kwa makocha Simba, tatizo liko hapa. Hilo ni gazeti Mwanasport siku ya leo, na tunaona hapo picha kubwa ya Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola ambao wamekabidhiwa timu kwa hivi sasa. Upande wa Young Africans, gazeti Mwanasport linasema kwamba kocha Yanga ataja siri ya Gamondi. Kocha Yanga ataja siri ya Gamondi, ukurasa wa pili una habari kamili. Siri gani ambayo ameitaja hiyo? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Lakini pia tambo kibao kikapu da, tambo kibao kikapu da, ukurasa 13 ni mpira wa kikapu basketball, pale ambapo tambo da sasa hivi tunaona basketball imeanza kupata hamasa kubwa sana. Lakini pia kimataifa tunaona hapo habari inasema kwamba Hojlund Ten Hag ana nini kwani? Hojlund anasema kwamba Ten Hag ana nini tena? Ana nini kwani? Ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport siku ya leo. Lakini tukiachana na gazeti Mwanasport leo, gazeti Nipashe kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Young Africans likisema kwamba Pacome aibuka afunguka mazito. Pacome aibuka afunguka mazito ni wakati akihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA. Ni wakati akihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA kusajili alilia, habari ikiwa inaendelea, alilia, habari ikiwa inaendelea hapo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe. Pacome aibuka afunguka mazito ni wakati ikihusishwa na sakata la Yanga kufungiwa na FIFA kusajili alilia, ni habari ambayo inaendelea. Mgunda aongoza Simba bila nyota sita. Mgunda aiongoza Simba bila nyota sita ni habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo. Vichwa vya habari vichache sana, lakini pia tunaona ratiba ya usiku wa Ulaya, nusu fainali hapo tunaona ni Real Madrid na Bayern Munich, lakini PSG na Dortmund, zote mechi zikiwa saa 4 usiku. Moja leo ni siku ya Jumanne, moja kesho ni siku ya Jumatano. Ni habari gazeti Nipashe siku ya leo.
Lakini pia tukiachana na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo siku hii ya leo, kichwa cha habari kikubwa sana Aprili 30, 2024 kinasema kwamba Hersi amaliza uvumi wa Pacome. Hersi amaliza uvumi wa Pacome. Hersi amaliza uvumi wa Pacome ni habari ambayo inapatikana nyuma ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Lakini pia Mtibwa Sugar bado hali tete. Mtibwa Sugar bado hali tete ni nakala ya gazeti Habari Leo ambayo inaandika hivyo siku ya leo. APR mbioni kumsajili Siankombo. APR mbioni kumsajili Siankombo, ukurasa wa 22 na habari hiyo. Simba Queens ya chanja mbuga. Simba Queens ya chanja mbuga, habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo. Hivyo ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kupitia nakala ya magazeti ambayo nimekuletea hapa. Vichwa vya habari tu, nakala husika zitakupa habari kamili. Nilikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala ya magazeti hayo husika ujipatie undani wa habari hizo. Lakini fahamu kwamba udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri. Wanatoa pia masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.